Mfumo wetu wa elimu uliorekebishwa, yaani Baba Askofu alifanya kitu kinachoitwa reforms katika mambo ya elimu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jimbo la Mbulu liwe karibu zaidi na shule zake. Zamani hapo kabla kidogo tulikuwa tuna waamini mashirika ya kitawa kuendesha shule, tunawaachia moja kwa moja waendeshe fedha, kila kitu. Lakini baadaye tuliona mporomoko na mdororo mkubwa wa uendeshaji wa shule zetu. Ndio maana Baba Askofu alisema hapana, sasa tuwe karibu na shule zetu, na ndio akaunda kikosi kazi kufanya uchunguzi kwa jimbo zima, shule zote, na baadaye ikaja na mapendekezo yake, na Baba Askofu alitutaka sasa tuwe karibu zaidi na shule zetu ili tuziendeshe kwa hata kama kuna watawa, lakini jicho letu linakuwepo pale kila siku katika mambo makubwa matatu. Moja ni uaminifu wa fedha. Mbili ni kuhakikisha udahili unaoridhisha, yaani idadi ya wanafunzi iongezeke. Lakini la tatu ni kuhakikisha shule zote zinafanya vizuri katika ufaulu, yaani taaluma iwe juu. Lakini la mwisho mingine ni nidhamu na yale yote ambayo yanaendana na malezi katika shule zetu. Kwa haya mambo ndio mambo ambayo Baba Askofu alitukabidhi na amenikabidhi mimi ofisi hii niwe karibu zaidi na shule hizo. Mpango wa Baba Askofu ni kila wilaya kuwe na shule moja ya jimbo la Mbulu, shule ya msingi ambayo inaendeleza mpaka sekondari baadaye. Tunayo shule inaitwa St. Clare of Assisi pale Babati. Tunayo St. Joseph pale Masakta. Tunayo St. Augustine kule Katesh. Tunayo shule ya Father Lieberman kule Mangola chini, na tunayo St. Brendan kule parokia ya Kitete kule Karatu. Kwa hiyo hizo shule zindo za jimbo Katoliki la Mbulu. Kuna zingine za watawa pia kama Bishop Mazoldi kule Measkron na zingine hapo Dareda kwa masista wale watawa wa Puma. Hizo ni za mashirika ya kitawa. Sasa hizo ni shule ambazo tunaziendesha, lakini pia tunazo shule za sekondari ambazo kuna seminari ndogo ya Sanu, Sanu Seminary. Alafu tunayo shule inaitwa Anagamazo iko halmashauri ya wilaya Karatu kule Mangola chini. Tunayo Singe Sekondari ambayo iko halmashauri ya mji Babati. Tunayo sekondari ya Imboru ambayo iko hapa Mbulu. Tunayo sekondari ya Endarofta ambayo iko kule Karatu, na tunayo sekondari ya Madunga ambayo iko halmashauri ya wilaya ya Babati. Lakini pia tunayo Sanu Technical ambayo iko karibu na hapa kwa Askofu. Hizo zote ni huduma ambazo tunatoa kwa jamii mbalimbali bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo hizo ndo shule za sekondari ambazo tunazihudumia na za kwetu. Na tuna shule vyuo vya ufundi kama vitatu. Tunayo Audrey kule Kitete, tunayo Nangwa VTC kule halmashauri ya Hanang, na tunayo St. Joseph Dareda ambayo iko halmashauri ya wilaya ya Babati. Ni vyuo vya ufundi ambavyo tunaviendesha sisi jimbo la Mbulu. Sasa nirudi kusema tangu tumefanya mabadiliko haya, kubadilisha wakuu wa shule, kubadilisha namna ya kuendeshaji wa fedha na kadhalika, shule zetu zimepata imani, watu wamepata imani ya kuleta watoto wao, na niseme kwamba idadi ya wanafunzi tuliyoikuta 2023 ni tofauti sana na idadi ya wanafunzi kwa mwaka huu wa 2025. Kwa takwimu kwa haraka tunasema tu kwamba leo hii tunapozungumza shule ya sekondari ya Madunga ina wanafunzi 215 na idadi inaendelea kuongezeka kwa sababu ya imani ya wazazi walionayo kwa shule hizo. Shule ya sekondari ya Endarofta ina wanafunzi 242. Shule ya sekondari ya Singe ina wanafunzi 339. Shule ya sekondari ya Imboru ina karibia 400, 380 na kuendelea. Na shule ya Sanu Technical ina wanafunzi 90 na kuendelea. Sasa kwa nini natoa takwimu hizi? Ndio limenisukuma kwa nini nije hapa. Ukiangalia shule zetu za msingi nilizozitaja, St. Clair, St. Joseph, St. Augustine, Liberman na kadhalika, utakuta kwenye mtihani wa upimaji wa darasa la 4 shule zetu zimewekwa kwenye grade ya A, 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 A zote, kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7, St. Clair, St. Joseph, St. Augustine, zote wanafunzi wote wamepata A, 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 A. Kwa hiyo ni shule ambazo zinatoa elimu ya uhakika kabisa. Alafu ukienda sekondari, ili sasa nasema nilisemee kwa sababu hilo ndio linalohusu. Kwa mfano kidato cha pili cha mwaka jana ambayo matokeo yako hewani. Hawa ndio wale ambao mimi mwenyewe ndio nilianza nao, ambao sasa hivi wameingia form 3. Shule kama Anna Gamazo ina wanafunzi 117 wa kidato cha pili, lakini 107 wote ni division 1, watano na wanne division 2 na 3. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba performance ya juu kabisa. Shule ya sekondari ya Sanu Seminary, Sanu Seminary wako 51, lakini wote ni division 1. Shule ya sekondari ya Imboru ambayo ilikuwa inachechemea sana zamani, ilikuwa ina wanafunzi 48, lakini 38 wana division 1, wale wa sita wana 2. Alafu na sekondari ya Endarofta, hii ndio inatushangaza kweli kweli. Na wasifu sana walimu, si wa Endarofta peke yao, wote katika ujumla wao, lakini Endarofta kwa namna ya pekee wametushangaza sana kwa sababu wao darasa zima wana division 1 na wachache division 2, idadi yao ni 23. Madunga hivyo hivyo, wana division 1 25 na wengine wachache wana division 2. Kwa hiyo hizi zina ujumbe gani? Kwamba tunawekeza kwenye shule zetu, na kama tunavyofahamu ada yetu ni ya kawaida sana. Ada yetu, Baba Askofu hakutaka kila shule ijitengenezee ada yake, hapana. Ada inapangwa na meza ya Baba Askofu. Kwa hiyo kila shule ada ni 1,200,000. Shule inaweza kufanya chini ya hapo kwa strategy zake zitakazoweza, lakini ada yetu ni 1,200,000, na mzazi anaruhusiwa kulipa kwa awamu mbili au makubaliano na shule inaweza kuwa tatu, lakini walau iko katika sura hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mambo mazuri tu kwa shule zetu. Ni kwa matokeo haya ya kidato cha pili, sasa tunakwenda kwa kifika kidato cha 4, hapo ndo shule zetu zitaanza kutafutwa kweli kweli, kwa sababu tuna hakika tutafaulisha kwa kiwango cha juu sana. Na mzazi siku hizi, wazazi wa siku hizi hawaangalii shule ni ya namba ngapi katika renki. Wazazi wanachoangalia ni division 1 wangapi, 2 wangapi, basi ufaulu.
Wanazingatia ufaulu zaidi.
Maana zamani unasema shule hiyo ni ya ngapi ndio nimpeleke mtoto wangu. Hapana, siku hizi bwana, wazazi wanaangalia tu ile pattern ya ufaulu. Wanasema huyo kwangu nikimpeleka hapa hata kosa division 1 au 2. Hilo ndio ambalo sasa hivi tunalijaribu kuliweka kwenye utaratibu. Kwa hiyo ukiangalia kwa shule zetu kwa kidato cha pili, Sanu Seminari inaongoza, Anna Gamazoi iko pale, Imboru sasa ndio imekuja nafasi ya tatu, na tunaambiwa ni nafasi ya pili kimkoa, mkoa wa Manyara.
Imeshika nafasi ya pili baada ya Sanu Seminari. Kwa hiyo imeshinda shule zingine zote za mkoa wa Manyara. Hiyo ni Imboru Sekondari. Kwa hiyo maboresho yaliyofanyika ni ya hali ya juu sana. Hawa kidato cha nne hawa, ningeomba tu msituhukumu sana kwa jinsi matokeo yalivyo, kwa sababu hawa ni wale ambao kwa kweli tuliwakuta kwenye hali ambayo haikuwa salama sana, lakini juhudi kubwa zimefanyika kwa shule zote, na ndio maana kwa kweli ninawasifu sana wakuu wa shule, management yao pamoja na walimu, kwa sababu wametufanyia nani mzuri sana. Kwa mfano Sanu Seminari walifanya mtihani wanafunzi 38, wote ni division 1. Anagamazo walifanya wanafunzi 86, asilimia kubwa kama 70 ni division 1, yani 67 na 18 division 2 basi. Kwa hiyo unaona kabisa haya ni matokeo ambayo yanatupa matumaini sana. Tukienda shule ya sekondari ya Imboru, hawa sasa haikuwa nzuri sana kwa sababu hali yao haikuwa nzuri sana, lakini ni wale ambao tuliwakuta 5 wako division 1, 8 division 2 na watatu wameingia kwenye division 3. Kwa hiyo ndio matokeo ya Imboru. Endarofta kama ilivyo kawaida yao wako vizuri tu, 16 division 1, 12 division 2, na wengine mmoja division 3. Unaona? Madunga 29 division 1, 17 division 2 basi. Kwa hiyo unaona hata hivyo juhudi kubwa imewekezwa kwa watoto hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wanadahiliwa hawa hapakuwa na ile wanaita nini, kuwatahini. Walikuwa wanawachukua tu moja kwa moja kutoka alikotoka anaingia form 1. Lakini siku hizi sasa tunaanza tunasema kuna mtihani, unadahiliwa kwa mtihani, alafu unafanya kitu kinachoitwa pre-form 1, wanakufunza pale kwenye mazingira, wanakupa mtihani, baadaye wanakuchagua ukionekana utaweza kuendana nao. Kwa hiyo mazingira hayo yako vizuri kwa namna hiyo. Haya division 4 pia kwa kidato cha 4 matokeo yetu pia yanatupa matumaini kwamba tutafanya vizuri. Sisi hatushindani na shule zingine kwa namna moja au nyingine, lakini sisi tunachofanya ni kuboresha ili mzazi atambue kwamba shule nzuri yenye malezi mazuri, yenye maadili tena ya nyingine ya kidini ni shule za Jimbo Katoliki la Mbulu. Hapo ndipo ambapo mtangazaji ningependa kusema hilo. Bidii hasa kuleta uaminifu kwamba shule hizi zinaaminika kinidhamu, kimaadili na kitaaluma. Yaani watu wajenge trust, yani waamini shule zetu. Kwa hiyo humu ndani tunategemea kwamba walimu wetu watafanya vizuri zaidi, watafanya public, yani wazazi watupende na wanafunzi pia waelewe. Na wanafunzi wetu pia wanalelewa katika maisha kwamba wawe na bidii ya ndoto zao. Unapofika shuleni kuna ndoto mwanafunzi lazima anayo, aipalilie mpaka itakapofika. Ama kwa vinginevyo basi sisi kama Jimbo Katoliki la Mbulu tutaendelea kutupia jicho shule zetu zote. Kwa mfano hata kuanzia mambo ya fedha, zamani kama nilivyosema tulikuwa tunawaachia wakuu wa shule, lakini sasa tunajua akaunti za shule zinatumika vizuri. Makusanyo yanayopatikana yanatumika kwa ajili ya shule, kwa ajili ya wanafunzi, vyakula vyao na kadhalika, na hasa mishahara ya walimu. Tungependa baada ya miaka miwili kusiwe tena na mambo ya madeni madeni, tuwe tumemaliza kabisa. Shule zetu sasa zianze safari ya kujitegemea na hata kuzaa shule zingine za msingi. Sasa kwa mfano Imboru Sekondari, unaweza kuanzisha Imboru shule ya msingi, Singe Sekondari, Singe shule ya msingi, na zingine zote ambazo zipo katika maeneo yetu ya jimbo.
Asante sana.